Seneta wa Baringo Gideon Moi ametoa wito kwa jamii zilizoko eneo la mashariki mwa Mau kudumisha amani. Katika mkutano wa hadhara na wakazi hao na wawakilishi wadi wao, Moi amesema serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha suluhu ya kudumu inapatikana. Pameshuhudiwa machafuko eneo hilo kutokana na kuzozania mashamba. Majuma matatu yaliyopita, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i alidokeza kuwa wataheshimu amri ya mahakama baada ya baadhi ya wakazi kuelekea mahakamani kulalamikia walichokitaja kama kufurushwa kutoka kwenye mashamba ya mababu zao. Allan Ochanda anaarifu zaidi.
Kwa muda sasa maeneo ya Mariashoni na Naisut yameshuhudia mapigano baina ya jamii zilizoko eneo hilo yaliyopelekea uharibifu wa mali na maafa. Wadau wakuu wakitia juhudi kutafuta suluhu ya kudumu. Wa hivi punde akiwa seneta wa Baringo Gideon Moi aliyeandaa kikao na wakazi pamoja na wawakilishi wadi na kuwapa ujumbe madhubuti.
Naomba na ninawasihi tukae kwa amani, tukae kwa umoja. Yale ambayo itakuja katikati yetu tuseme ishi ishi. Ningependa nisifu viongozi wenyu ambao Chonjo yuko hapa, Philip yuko wengine wote, Ayabei na wengine wote ambao wako, ambao walifika kwangu huko Kabarak. Na ulifika huko kwangu Kabarak, wakufika ati kwa sababu walikuwa wanajitafutia, walikuja kwa sababu ya shida yenyu.
Moi aidha akiwahakikishia wakazi wa eneo hilo kujitolea kwa serikali kuhakikisha mapigano hayo hayajirudii, huku wawakilishi wadi na wakazi wakiweka wazi matakwa yao.
Imekuwa miaka karibu 20 na kitu wakitaabika. Title deed zenye kina ng'ombe wanaongelea ni fake kwa sababu ilikuwa na caveat. Hakuna kitu angefanyia.
Kuna kesi ambayo ilipelekwa pale Arusha na kuna maneno ambayo tuliomba na tukashinda. Bwana Senator, najua kama hawa waheshimiwa walikuja wakafungua map, kuna maneno pia waliweza kusema kuhusu sisi, kwa sababu hata sisi tulishinda. Najua walikuambia.
Awali, Wizara ya Mazingira ilitaja asilimia kubwa ya eneo hilo kama sehemu ya msitu, hatua iliyowachochea wakazi hasa kutoka jamii ya Ogiek kutafuta haki mahakamani. Mahakama ya Haki ya Binadamu mjini Arusha, Tanzania, ikitoa mwelekeo kuwa makazi ya jamii hiyo ni msituni na kuwa wana jukumu kuu la kulinda na kudumisha mazingira. Jamii hiyo aidha sasa ikiwa na matumaini, kwani waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alikutana na baadhi yao majuma matatu yaliyopita na kutoa ahadi ya kuheshimu amri za mahakama.
We will obey the order in the process as it is. So we will ensure that we set aside a property for the Ogiek as ordered by the court, and then at the same time work on resettling the others and ensuring that people have legit titles.
Kamati maalum aidha inaendelea na jukumu la kuwatambua wamiliki halisi wa ardhi, ripoti yao ikitarajiwa kutoa mwongozo wa kutolewa kwa hati miliki za ardhi, zoezi linalotarajiwa kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Disemba. Allan Ochanda, KTN News.
Na Kenya leo imerekodi visa 538 vya maambukizi ya korona baada ya